Anta.
Eh, niambie mama.
Huyu babako tangu jana aende au yuko wapi?
Hadi nilikuwa karibu nikuulizie. Sijui sasa anaweza kuwa ameenda wapi.
Hizi ulevi zake mi kila siku namwambia. Haya.
Hebu levi mi lakini acha tu ninyamaze.
Mi hata nashangaa na babako kabisa vituko vyake.
Mimi siku hizi hadi ananiboesha mbaya sana.
Ah, Panta.
Ah, my man.
Unashinda na mama yako na babako amelala huko kwa malazi ya ng'ombe.
Ati budangu.
Wewe mpelekee malazi alale huko.
Ai, sasa sikia madhe.
Huyu mwanaume ana nini lakini?
Aya.
Ah, mimi naona
Wapi?
Huko juu.
Amina juu huko juu.
Si utuelekeze vizuri we nawe. Ha?
Si kazi yangu.
Sasa tuende tumwangalie huko tena si.
Hebu ngoja nikamue. Huyu
Nani ananiudhi? Sasa hizi ni tabia gani?
ni aibu gani sasa huko nje kila mtu anamuona? Ha? Funga huu mlango twende. Wanaume wengine hata sijui tabia zao ziko vipi.
Ah, mi naenda kuweka naye sasa.
Umefunga vizuri? Wanaume ulevi ulevi.
Ah. Sasa ni mabuda gani hawa sasa? Mi naye ananiudhi.
Mambo ya aibu aibu tu huyu mzee sijui. Hebu twende haraka huko.
Eh, mzee uko lodging?
Ndio.
Eh?
Sitaki kusumbuliwa.
Nasikia aje na bibi yako amelala njaa.
Naenda ukanunulia chakula. Kwanza wewe unaitusi.
Mzee, acha kwanza nichukue picha ujione kwa TikTok bila viatu.
Yaani wewe nikiwa nilikuwa umeiba viatu zangu.
Mzee, uko na change?
Kwanza Regina, leta viatu, leta viatu hata. Ile change yangu.
Regina ni nani hapa?
Hizi bandi ujinga hiyo.
Mzee.
Don't want, sitaki kusumbuliwa mimi. Tafadhali.
Mzee, uko njara zimeshika. Kwani leo umeuziwa gani? Nipeka sigara nusu.
Kwanza mimi nimetoka nimekuwa siasa.
Eh?
Nikapewa pesa na sijui Regina amepeleka pesa yangu wapi. Where is my change?
Ulitoka ndio kwani hujapewa t-shirt?
Change yangu mwanzo iko wapi?
Hujapewa t-shirt mzee?
Nimepewa pesa, vijana ndio wanapewa t-shirt. Sitaki ujinga mimi.
Eh, mzee, na yeye ni mtiaji. Unaacha familia yako na njaa unaenda kukunywa.
Kwani nani hajui kuna njaa?
Hakuna njaa na umekunywa, kwani umepewa pombe?
Nimetoka siasa, sitaki kusumbuliwa.
Umekunywa mawe?
Nimekunywa mali yangu.
Mali gani?
Tumetoka siasa.
Ah, mzee wewe enda.
Sasa tuko nazo. Hata kesho niko siasa, kesho jioni, hata kesho kutwa itakuwa siasa.
Eh? Mzee, nasikia wewe ndio tajiri huku, wewe ndio kusema.
Kwani mimi ni maskini?
Eh? Hebu kwa mbona ongea English ama yako haijakuonyesha kuongea English?
Ndio niseme I went to school.
Eh?
Stop this barbaric and cool and cultured sort of behavior. Idiot.
What is kudhat? Kwa unaongeza mpaka Kikamba kudhat.
Barbaric behavior. You uncultured and civilized sort of a younger boy. You don't want your character. Go away.
Mzee, ulifika class?
Shila glasi mbili.
Class mbili.
Pesa yangu iko wapi?
Shule yenu ilikuwa inaitwaje mzee?
Sijui.
Pesa gani? Mzee, hata uko na kitu.
Change yangu iko wapi?
Wewe ulitoroka shule, uko unavuta bangi shule wewe.
Unafikiri mimi ni kama nyinyi watu ambao hata wanahitaji msaada hata kama mvua hainyeshi?
Hebu kuja nimuone huyu. Eh?
Anakuja kuona kama mimi ni sinema.
Eh, mzee bwana, unashtua watu. Yaani
Ile kitu sitaki ni watu hapa. Pesa yangu, change yangu nipewe.
change umepea nani?
Regina ako wapi anipe change yangu?
Umenunuliwa pombe na unaitisha change.
Wewe leta hiyo pesa yangu wewe.
Umenunuliwa pombe na unaitisha change.
Nani amechukua pesa yangu? Ilikuwa hapa.
Wewe una kakitu.
Nani anachukua pesa yangu?
Sasa huyu mzae.
Sasa ni nini wewe?
Sasa tu ako form sasa.
Hapa ni wapi?
Si nimeko lodging.
Uko lodging hapa?
Sasa angalia, sasa unafanya nini hapa?
Beba budako wewe, mpeleke nyumbani.
Angalia umejichafua.
Mwanzo pesa yangu iko wapi?
Pesa ya nani?
Nilikuwa na pesa. Wewe ndio umechukua pesa yangu mwanzo.
Lakini huyu babako ana nini wewe? Nani amechukua pesa yako hebu?
Imechukuliwa. Regina na huyu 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 huyu.
Regina ni nani?
Regina ni nani?
Huyu anajua Regina.
Ako na kadem.
Regina ni nani?
Si wewe unamjua?
Ako na kadem.
Regina ni nani wewe? Hebu niambie Regina.
Si yule msichana wa andi yangu.
Msichana gani uko na pesa wewe?
Yule wa andi yangu pesa hakuna,
We
Wapi?
imechukuliwa.
mzae.
Mzee na venye
Pesa imechukuliwa.
Hebu inuka twende mwangalie.
unajifanyia mkali, wapepete, wasikushtue.
Amka.
Sinuki, sinuki.
Mzee, huyu kijana wako anakala.
Sitoki hapa mwanzo, sitoki.
Amekuja saa ngapi huyu?
Nimempata hapa.
Kamila lapa.
Eh.
Amechukua pesa yangu huyu na Regina.
Aibu gani lakini huyu?
Mzee na mimi ananihusu.
Eh?
Sasa angalia.
Nataka jioni mtamuona kwa
Ni aibu gani wewe?
Wao ndio wamechukua pesa.
TikTok.
Nimechukua pesa zako saa ngapi na mimi hata naanza kuingia.
Umechukua, nimeona.
Cheki male.
Wewe unafikiri mimi ni mlevi?
Unacheki huyu mzee wako.
Mimi si mlevi.
Amenunuliwa na watu wa campaign pombe.
Mimi si mlevi.
Ana kakitu.
Lakini
Ana kakitu.
yaani wewe jana sisi hatujakula.
Kijana mlime.
Umeenda kulewa mpaka saa hii.
Nilikuwa nimeacha unga mbili na ile nusu ilikuwa hapo.
Uliacha saa ngapi?
Sasa sikia tunga mbili.
Uliacha saa ngapi?
Nilimwambia mkachukue.
Ako na bibi mwingine. Ukisikia akisema hivyo kana aliacha unga ingine kwa bibi mwingine.
Na wewe Regina ni nani? Utaniambia mambo ya Regina leo.
Wewe mzae, Regina ni nani sasa?
Eh, Regina ni
Si yule kijana msichana mrembo wa hadi yangu.
Tena kijana, Regina ni kijana. Cheki mzee. Ai, sasa.
Eh, sasa kusumbula.
huyu mzee yuanisumbua nyinyi hata sijui hata.
Manza.
Hebu inuka tu.
Mimi nasumbua nani mimi?
Mshike huyu babako. Ah.
Huyu mzee naye mimi hata
Bebeni mzigo wenu, bebeni mzigo
Inuka.
amuka.
wenu.
Mambo ya aibu kweli. Si nilikwambia mambo ya watoto wale.
Aibu gani? Mimi sijakunywa.
Hebu inuka.
Mimi
Bebeni mzigo wenu.
Kuja kuja na wewe
sijakunywa, sijawahi kunywa.
Ah, huyu si wetu.
utusaidie.
Bebeni mzigo wenu.
Yaani unasema mimi nimekunywa, mimi sijawahi kunywa.
Wewe simu kuja mbebe huyu mzee ba.
Bebeni mzigo wenu.
Ameiba kofia, ameiba kofia.
Ah, wewe acha.
Hebu twende na
Mzigo wenu.
Ameiba kofia.
Ah, jamani, mambo gani lakini haya wewe?
Mzee ako na kakitu.
Mimi sitaki ujinga.
Ujinga wa nani?
Ah.
Si mnaniambia nimelewa, mimi nishaikunywa kweli?
Hebu twende kwa nyumba nyamaza
Kwani hujalewa?
Pesa yangu mnipa wengine kwa mfuko.
wewe.
Ah.
Mzee ana kakitu.
Ah, uko na pesa wewe, leo utazitoa.
Mimi sitaki ujinga mimi.
Hii pesa yote unalewa nayo alafu unasema nini? Sisi tuna Jina ni nani sasa?
Rekeni mzazi akalale.
Regina is another beautiful lady of mine. Another beautiful lady.
Ai!
She has some brain, the beauty of the brains.
Hebu nyamaza.
Wewe.
She has the beauty of the brains. You have the beauty of the skin.
Ah, mzee sasa unaongea gani?
Yaani kama wewe hunipendi, watu wako
Mamako amerukwa.
Cheki.
hawanipendi, sasa mimi nitaenda wapi?
I get married to Regina, my beautiful lady.
Umerukwa, umerukwa.
She has the beauty of the brains, not the beauty of the skin.
Made achana. Made, achana wewe amelewa, mshike
Hata mfanani na huyu mtoto.
Mshikilie.
Hata mfanani na huyu kijana wako.
Hebu nyamaza na wewe.
Beauty of the skin is only skinny deep.
Hapana, ni kwani ndio ulimzaa?
I value Regina, my beautiful lady.
Hebu twende na wewe, nyamaza.
Wewe achana Regina tuende.
Aibu tu hapa mtaani.
Aibu gani? Ukweli, ukweli lazima niseme.
Ni aibu hiyo yako. Sema basi.
Mzee waambie mlevi anaongeaga ukweli.
Ukweli lazima niongee, siogopi.
Mlevi anasemaga ukweli.
I value my beautiful Regina.
Nyamaza, hebu tulia wewe.
Wewe uta
Anasema ukweli, mlevi anasema ukweli.
Kweli wa nini wewe nawe?
Mzee hata huyu mtoto si wako
Ah, wewe nawe
Hata
mfanani.
wache kunini wewe.
mkiniachilia naweza enda mimi.
Si mto eti mtoto.
I can go alone. I can walk alone.
Hebu tulia.
Mzee pesa ya siasa ni tamu, unasikia?
Haki ya Mungu.
Mwambie akupea t-shirt.
Mimi najua maneno itakuwa mzuri.
Hebu twende wewe nyamaza.
Ah, wewe unapiga kelele.
Mzee uko na kakitu.
Hapana pale ndio hata pombe sina kunywa.
Utafutie kakitu.
Naona ni
Na simu iko.
Aha. Ukoaje man?
Sasa nasikia niko poa.
Sasa umepona wewe?
Nimepona.
Umejuaje?
Asi nimepona.
Si mimi ndio daktari? Sasa mbona wewe umejua umepona?
Kwani hutaki nipone?
Mimi ndio daktari, lazima nikudischarge. Sawa?
Sasa sijapona.
Lazima ulale hapa karibu mwezi mmoja. Sawa?
Na hiyo pesa kwanza.
Bado.
Hiyo.
Pesa imefanya nini?
Wewe ndio utalipa.
Pesa na maisha unataka gani?
Si mimi nimepona.
Ehe. Wewe si mimi ndio daktari? Mimi ndio nakuelezea. Hapa lazima ulale mwezi mmoja. Wewe unaenda wapi?
Mimi naenda. Nishavaa, nimeamka, mimi natoka.
Unatoka unaenda wapi?
Amleti dawa, mnaniletea nini? Chakula mnakaa 20 minutes ndio mlete chakula.
Na nikuulize nani ametoa hii?
Mimi ndio nimetoa hivi vitu, nataka nitoke.
Nikuulize man. Wewe ni daktari?
Mimi si daktari.
Unajua Wakenya mnafanya wajanja, eh? Mnafanya wajanja sana. Si ulikuja hapo mgonjwa?
Nilikuwa mgonjwa sijakataa, lakini nyinyi ndio wajanja.
Alafu nani mimi ndio nili kuadmit hapa. Lazima mimi ndio nikutolee hapa. Wewe ulale hapa mwezi mmoja.
Ngoja, mimi nimepona, mtaki nitoke.
Umejua aje umepona? Wewe lala hapa, eh? Bajeti yangu inasema pesa mingi sana wewe, eh? Nyumba nalipa 100,000. Familia inataka na wewe unataka kutoka hapa mpaka ukavaa kiatu.
Mimi natoka, nishavaa natoka.
Wewe nitakudunga mpaka uzime kama umetaka kulala hapa.
Ngoja, ngoja. Endo ulete kwanza chakula hapa. Jana nililala njaa hapa.
Bado huna appetite wewe. Lala. Bado huna appetite. Bajeti yangu unajua unasema pesa ngapi? Ndio nataka kulala hapa for one month.
1 month.
Na nitakuletea simu upigie watu wako walete. Kuna pesa inatakikana ya kununua dawa. Na sijui mbona umetoa hii.
Sky hapa.
Kaa ulijua wewe ni daktari, mbona hukujitibu? Tafadhali, respect my duty, okay?
Acha nipige simu. Acha nipige simu.
Respect my duty, I'm coming back. Now.
Na ukuje na hiyo.
Na ulale hapa tafadhali, usiamuke.
Kuja na receipt juu mimi natoka.
Ukiamuka nitakufanya ulale milele.
Mimi nishavaa. Nikuje na hizo receipt kwanza. Nyinyi mko na ujinga hapa. Chakula mleti, mnaletea chai mmemwaga maji na rangi juu yake. Ati hapana stop.
Ah, Panta. Bado daktari hajakwambia tunaenda leo ama?
Hawa madaktari mimi nimekataa, mimi mwenyewe natoka.
Wamesema nini?
Jana nalala njaa, ni kama wanataka kuhudumia watu.
Na kwa nini imeisha ama?
Mimi ndio nimezitoanisha, hata sijui zimeisha ama.
Ah!
Juu mimi nimekataa, mimi naenda nyumbani. Juu mimi nishapona.
Unaenda nyumbani vipi wewe? Wewe uwe careful sana, hawa wanataka pesa. Unasikia? Wanataka pesa.
Ni pesa tu wanataka. Juu nimekuwa namwambia nimepona, ananiambia ati wewe bado kaa hapa.
Mimi sina pesa yako. Na sasa daktari huyu si amepona?
Bado.
Hapana.
Bado. Angalia kuja.
Kwani kuna
Angalia macho.
Wacha nikwambie hivi, mimi sina hata shilingi. Unaona? Sasa the more unamweka hapa, bili inaongeza. Mimi nitalipa na nini?
Si mnataka apone?
Yes, nataka apone, lakini daktari, no, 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 no.
Okay. We man, nilikwambia
Wacha na naye. Wacha niwaambie, nilisikia na sasa nimethibitisha huyu mtu hata hakuwa mgonjwa.
alikuwa ni
Tulikuwa anatafutwa na polisi, ndo nikaona afadhali aje hapa. Wewe unamwadmit ya nini?
Wanaweka ugonjwa hakuna ati wewe
Ugonjwa
si nilipima akapatikana.
sijui maji.
hakuna. Mimi huyu nilikuwa namficha, alikuwa amefanya scandal kule.
Wewe ulimuuliza nini kisonono alipata wapi?
Hapa hakuna cha kisonono. Mimi ndo nakwambia, nilikuwa nimeongea na daktari mkubwa, nimwambie kuna kijana wangu anatafutwa na polisi, kwa hivyo utamwadmit.
Mama, unanifundisha kazi yangu ama?
Ndio nakwambia umefanya makosa. Kama unataka kazi yako iwe nzuri, tu discharge tuende. Failure to that, hii ni police case tena.
Hawa watu ni wajanja.
We,
Yes.
Hawa watu ni wajanja.
you are my target, we lala, nikumalizie.
Daktari, una nini wewe? Unataka nipige simu sahi? Na unajua akishikwa wewe pia uko ndani, huna kazi.
2 days later.
Panda, bado uko hapa?
Si ndio mi lakini nataka kutoka tu saa hii.
Si uliniambia jana daktari atakudischarge. Ni nini kimeendelea?
Mi nawaambia wananipeleka tu hivi ati sijui.
Mimi sina pesa wewe. Sina pesa Panta. Unajua hizo hali kule nyumbani ziko.
Lakini wenyewe ndio wananizungusha.
Ni daktari yupi mwanzo?
Nawaambia wananiambia sijui saa 8, sijui saa 10 nashindwa.
Oh mama.
Kwanza ongea na huyu.
We man, nilikwambia ulale. Shida yako ni nani?
Alale kitu gani wewe?
Huu bado ako mgonjwa, ona maji hakuna, maji hakuna.
Eti maji?
Si ndio? Wewe hautanifundisha kazi yangu, alafu nataka 50,000 ninunue nayo dawa.
Ati 50,000.
Bado kuna nini? 30.
Ngoja.
Sawa.
Hospitali ninalipa. Kisha 50,000
Mama, hautanifundisha kazi yangu. Tafadhali fuata maagizo tafadhali. Sawa?
Sasa daktari,
Nataka 50,000. Ikifika saa 8 ndio huyo apone vizuri. Si unataka kazi yako nini?
50.
sasa mbona unatukoroga akili wewe?
Please 50.
Daktari, ngoja, hatuna pesa.
Si kazi yangu. Kazi yangu ni kutibu huyu. Alafu that is the order.
Sasa wewe ningekwambia twende hospitali nyingine.
Sawa. Narudi tu saa hii kuchukua hiyo.
Angalia sasa.
Lakini huyu daktari mimi namuona sana. Hii 50,000 yote ya nini?
Lakini sasa amekutibu, lazima 50,000. Mimi nitatoa wapi 50,000?
Ah, hiyo pesa ni mingi hapa.
Sasa ni mingi, ni sawa, lakini hapa the more you stay here the more you pay nani? Pesa nyingi.
But wenyewe ndio wananizungusha. Mimi nimevaa hadi nataka kutoka.
Mi wacha nione kama nitaenda kuongea naye, wacha niende kwa ofisi nione daktari mkubwa, maana hawa wanaweza kuwa wanatutapeli. Ni sawa?
Eh, hawa ni kama ni wajanja.
Wacha niende. Ni sawa?
Eh, sawa.
Sasa usitoe nguo, akija katalia kabisa.
Ah, hizi sitoi, mimi natoka.
Yes. Maisha ni magumu. Na ni lazima kila mtu awe na akili ya kuishi. Unasikia wewe? Ha? Unasikia?
Nimesikia yako.
Yaani nikifanya nikiweka ng'ombe ni kula.
Unakuanga na nini kwa tumbo?
Maisha ni magumu.
Atuambie nini nakuanga kwa tumbo maybe.
Shauri yake atajua, kama ni mgonjwa atajua mwenyewe. Maisha ni magumu. Ukila asubuhi mpaka jioni. Na kuna wengine hawapati kabisa hata kukula na wanaishi.
Ewe si utakuwa 1GB my man.
Wapenda vya bure. Unafanya kazi wewe? Mwenyewe uko hapa hiyo uko. Kujeni. Sio list uko nayo?
Eh.
Njoni, njoni haraka mende. Habari yako? Nataka nipe mchele kilo 5, nipe na Indomie 10.
Indomie, unasikia Indomie?
Ati mchele, Indomie.
Indomie.
Ati mchele, Indomie na kilo 10 ya nini?
Na sio mchele ama?
Kwani ndio inalipa?
Hakuna unga.
Ai.
Sitanunua unga.
Kwa nini?
Eh, Indomie imepanda.
Hata kama unga imepandako juu, si wewe unanipandishanga mshahara na mimi na complain kweli? Wewe uta complain aje mimi? Wewe
Hebu fanya hivi. Hebu wewe.
Wewe nyamaza.
Fanya hivi.
Ama unalipa?
Kilo 5 za mchele, Indomie 10 na mayai. Mayai 5. Mayai mtakuwa mnakula moja moja.
ile kitu nafikiria tulikuja kununua hakuna.
Utakula.
Sasa nimekuja kufanya nini? Siwezi pata hiyo.
Wewe unataka nini?
Siwezi pata hiyo Indomie.
Wewe unataka nini?
Ulifikiria nini?
Nilifikiria unga.
Kwa hivyo nipe na mayai na Hebu nione.
Hapana.
Kwanza hata
Ambieko mama bwana apunguze bei ya ni tati ya unga
wewe saa hii maisha ni ngumu.
Na panga, sabuni ya panga.
awekeko
Hata tunafaa tuanze kukula scones hapa mabe.
Ha?
Tukule tu scones hapa.
Sinunui unga.
Unga saa hii wewe.
Mimi sitanunua.
Na mwenyewe anateta mshahara sijui ni advance na tena unalia unga. Ama toa zako tukule unga.
Fanya hivi, niwekee kila kitu hapa.
mwechi wako tu, ile serikali inaweza kuwa inakuja.
Serikali gani?
Si ya kupandisha vitu, ni ya kushukisha vitu.
Baki na hapo na serikali.
Wewe enda ukule kwa serikali basi. Enda ukule kwa
Chakula, kila kitu weka hapa.
Kwanza hata mniachiriku niende nikule ile pesa ya kampeni. Lakini hata nyinyi tu mkiangalia, ningekuja kwanza hizo mndo cha kitoko ni mwanako hapa.
Ni nini wewe?
Hmm?
Unafanya nini hapa?
kwani ni wapi?
Unajiangalia.
Unajiangalia wapi?
Hii ni kiwa kujiona.
Sinajiangalia mama. Wewe hujanipa yako kioo kwa hiyo sikio yangu.
Jamani, wana nini?
Hii ni aibu tupu wewe. Unatoka kwani ni wapi? Kisii ama Bungoma?
Kwani nikitembea na mimi na nyinyi?
Sasa hii wewe sasa hii utaonaje hapo? Hii unaweza jiona hapa.
Nikiwa nakuuliza.
Si mimi naona ikiwa kio.
Si jione basi.
Kwani wewe unaweza shika ile kitu iko ndani?
Unataka kuscratch hapa ndevu zako na kioo. Sasa utaonaje na uone tu unaona ndani.
Mambo mengine hata ni aibu. Achana naye, achana naye.
Ambia mama apunguze. Siwe waambieko mama apunguze itati ya Indomie. Naona Indomie imejaa.
Hiyo ndio mtakula.
Ndio utalia buda.
Mtakula.
Hii ndio
Sinunui kitu nyingine, unga sinunui. Na kuanzia sasa omena.
hakuna cha unga hapa sasa hivi kwanza.
Tomato yenyewe ni shilingi 11. Kila kitu kimepanda. 1000 vitu viwili. Siwezi.
Ona nianga tu chakula eh.
Ni pesa ngapi mama?
Lakini hapo mnaniharass kweli. Unajua ile
Mnaraswa na nani?
si mama, si hata nyinyi mnaniharass sana.
Nipe hiyo sasa.
Check angalia
So unajua hata tumekuja, hii ndio nimeanza tu kuweka appetizer.
Una anakaanga aje?
Kabla ya tufike kwa ukali, hii ndio ukali nimeanza kumeka.
Ona je hii kwa mshahara wake tunamkata 10%.
Nitamkata.
Sasa una
Pesa ngapi hapo?
Shauri yako, sikukwambia mimi ile pesa mkononi haizi.
wewe shauri yako.
Sipo. Na moto kuanzia leo nitakuwa nikila asubuhi, jioni. Mambo ya lunch sahau.
Mimi naona tumekuja shopping. Mimi ile shopping nimezoea kupepa ni ile mzito.
Hey, hapo na mchezo.
Unaona ile nguvu niko nayo mama.
Sasa
Unaona ile nguvu niko nayo?
Sasa sikiza. Vitu vitatu 1530 vitu vitatu.
pia
Alafu chakula asubuhi, mchana na jioni. Indomie hakuna sima itapikwa kwa nyumba.
Lazima
Panga. Sitaki sima kwa nyumba.
hayo tuwezi pika na hiyo economy.
Alafu uto hakuna, ni kuchemsha
lazima
Tunaipika tu na maji hivyo.
maji hivyo.
uto ni nini?
Mafuta ya nani? Ya uto. Hakuna uto, hakuna unga.
Mafuta ya uto.
Sitaki kelele. Sitaki presha.
Mafuta ya uto, mafuta ya uto.
Unga hakuna kukula asubuhi, mchana na jioni kwa sababu vitu ziko ghali.
Kwanza mafuta.
Kuanzia leo wewe nyamaza, kuanzia leo hakuna unga, hakuna uto itakaotumiwa kwa nyumba yangu.
Tumerudi ile maisha ya 1900 sijui ngapi.
Exactly ni hiyo.
Kwani hii Indomie mtakuwa mnapika kwa na nini?
Na mnatafuta kwani na shika shika mama.
Ai, unajua hata ni maisha bana. Ai.
Wewe imagine, lakini wewe nakwambia unajua unga itumiangi mafuta.
Ah, hiyo ni yako.
Huyu mama analia ati akitumiako mafuta itakuwa imeenda excess cost.
Kama
Lakini mimi namwambia
taki kwa nani hebu haraka.
akichukua ile mfuko ya pembe moja. Chukua tumachi, wekako ndani, tunakula hata na chai asubuhi.
Kama hiyo utakula na story, utatoa wapi mboga?
Wacha wote, wacha wote.
Huyu chui watu wanakula saa hii.
Weka wapatie waende.
Wewe fanya lipe ndizi tuende hata story nyingi.
Silipi hiyo ya ndizi.
Nilipe ndizi.
Ha?
Sio unalipa.
Mama, kata hapo 5 bob.
Rudisha kidogo. Maisha ni magumu.
Kata hapo 5 bob.
Ya nani?
Wapi?
Kwani imepanda na 5 bob tena? Ndizi ni pesa ngapi?
Shauri yako.
Ungeja hata bei ya ndizi saa hii.
Ndizi ni pesa ngapi?
Ndizi
Achana naye.
Ndizi ni pesa ngapi?
Ni 5.
Alafu 5.
Alafu
na hata una five bob mtu mkubwa na
vipi? Sikiza mama, utadili na yeye. Si ni jirani, utadili na yeye. Mimi mambo ya ndizi sijui. Kama amekula shauri yake, alikuwa na pesa kwa mfuko. Si ninakulipanga.
siku kuna vingine tena, kuna vingine.
Unataka nikulipie?
Unajua unaweza kasirika.
Sasa ai.
Kasirika.
Unajua unaweza kasirika.
Basi na shida yako. Nitolee hebu wape waende. Shauri yao.
Lakini mate, unajua hatupelekani na wewe vizuri. Nimeanza kumweka hapo hapo kwa ndizi. Lakini sasa wewe juu ya hiyo story, naona unanipeleka tangu kwa na ruti.
Mimi naongea sana, tuko kwa duka harakisha sisi tunaenda, lipa ndizi bana.
Sikiza wewe, mambo ya bwanangu usialete hapa. Ni sawa?
Huu ni hapa tuko duka bana.
Wao tuko.
Mambo ya bwana.
Lipa ndizi sisi.
Aya, chukeni huu mzigo wenu. Muende.
Wewe chukua mzigo.
Wewe chukua kijana.
Shika. Wewe chukua bana mzigo.
Hebu fika wewe.
Hakuna unga hapa, no unga, no.
Wewe una waste my time.
No unga, no curry, mama. Pati yako.
Eti nini? No unga.
Unaona kama siku hizi kazi ni mchezo wewe.
Haya, fanyeni hivi.
Nitafuna.
Ngoja.
Wewe acha.
Mimi naenda, hakuna lunch. Hizi nimenunua ni supper na supper mtapika Indomie.
Ah.
Sasa hakuna.
Sasa sasa tuna fast.
Kwani si kila watu wana fast sasa hii. Watu wana fast.
Lakini itabidi
Tungenunua maunga hapo hivyo tungekula mchana.
Haya, tunaenda wewe.
lakini mgonjwa atakufa. Wewe tuende, acha story zako.
Hata mimi sina hewa ya kupumua. Kijana umekuwa na kiburi na nitakufinya. Nitakufinya wewe.
Sasa juu kuna ndevu utanifinya.
Nitakufinya mpaka vumbi toke kwa uso kwa mweupe. Haya.
Mimi naona wewe hutaki kazi, utafutwa kazi.
Si ati sitaki kazi.
Haya.
Afadhali mtu afanye solidarity na freedom is coming.
Kwanza hii nenda tu hadi kwa budangu namuonyesha, yani natembea na wewe unatembea kama boss, umekuwa boss si ndio?
Si boss, mimi nakwambia ukweli.
Na wewe ndio unalipa.
Mimi wacha wewe utabaki hapo hivyo.
Utajua budangu ni
Kwanza umeambiwa uende upige hapo Indomie, sijui utapika Indomie ngapi? Sababu hii naona ni
kwanza utakula kijiko moja ile nini umejifanya kiburi. Haya. Sasa inatoka kuonyesha budangu na venye ameende hata iji atakukoroga.
kijana amepepa Indomie. Sasa Indomie unaenda kufua na sabuni.
Ai, si lazima.
Hakuna mafuta. Unaenda kupika na sabuni.
Unajua uko
You know I'll be going back to school next week.
I understand. Because I rather prefer you to be educated than we first focus on our life.
And my shopping?
You wanna shopping?
Yeah, shopping.
Ah, you know I don't use these guys, but maybe you know if you want, if you allow me, I want to turn back, then we go to shop.
No, no. First, I want you drop me so that my mother does not find me. And I'll write you a list of what I need. The shopping, the fee, the house rent.
Wow.
Yeah, and I also have to go do my nails and my hair too.
Sure.
Yeah.
That's great because it's simple for me. Okay, shall we leave out? We have some talk of.
Yeah.
Well, such a nice place.
Yeah, it's a nice place. So I'm going to send you the shopping list and all the things I need. And please, please, huh? Please, be punctual. Okay.
I'm always up.
You know, last time you stood me up at the supermarket as I was shopping. You told me to go shop, then you're going to pay.
It's unfortunate.
Okay. So before my mother gets here, let me just, we hug, we go so that she does not find us here. Okay.
Sure.
So let me check if she's coming. She's not coming.
Shall we just have some few talks before she comes?
Okay. Anything, anything, anything.
Okay, how do you see our life?
It's up to you. You have a wife. I told you if you want me, chase your wife and your kids so that you be alone in that house.
Don't you see it's of great?
Karembo! Who is this? Huh? Who are you?
Okay, calm down. I understand you are her mother.
She's my daughter. And who are you?
I'm a friend of her. I'm her friend. Sure.
What's going on here?
Does it sound crazy?
Yeah!
Sandra, can you express to your mother?
Serious? Huh? Who's this man?
Karembo, I'm part of your desk. You remember campus? Okay, her mother, you know, I know somehow weird because as for me, you see me as old as I am.
Yes!
But I'm not all that.
How old are you?
I'm only 30 years.
30. Karembo. Who is he? Do you know him?
Karembo, can you tell her? Where
And who are you?
Tell her what?
we are studying with Karembo.
Where?
At the campus.
Seriously?
You. Am I old?
The way you are? Yeah, you seem to be very, very old.
But I own this expensive match.
That's yours.
Okay, no, part of it. Calm down.
I see she's beautiful.
Take care.
What?
Let's go.
Karibu.
Look at you. And next time, I don't want to see you here in my compound.
Okay. I won't mind. Much respect.
Ye, shosh.
Hey.
Supa.
Sawa. Karibu kae Masai.
Ashe oleng.
Kwani leo hujatoka?
Leo sijatoka.
Eh. Uko na shida?
Eh. Sina shida lakini na shida ya ng'ombe.
Ng'ombe nakwambia saa hii. Hata juzi nimekuta rafiki yangu mwingine mama Masai anaambia ng'ombe yake yote imeanguka.
Si ndio Mungu amesema sijui Mungu leo tumetusi mwaka huu tunaenda kesho kutwa kwenda kuchinjia ng'ombe tena ng'ombe ya Mungu kwenda hiyo damu ya kwenda kuokoa ng'ombe sasa.
Eh? Eti mnaenda kuchinjia Mungu nini ng'ombe?
Naenda Mungu asikie sasa ng'ombe sasa kule majani sasa.
Damu iende kwa Mungu.
Sasa ng'ombe yangu imebaki ilikuwa na ng'ombe 10,000 nikabakisha ng'ombe moja.
Eh?
Hiyo ng'ombe moja nilikuwa naona ni kama ndaenda kutafutia sijui majani wapi.
Ah.
Ile majani ya ile ya kutoa mahindi haifanyi kazi.
Hakuna. Ng'ombe zinapata shida, lakini tuamini mvua itanyesha tu.
Mimi nauza ng'ombe moja ambaye nimebakisha.
Pesa ngapi?
Najua wewe naona ni tajiri sana.
Eh?
Nipatie 100,000 saa hii ninaenda kupatia ng'ombe.
Ah, sitaki ng'ombe. Nitamlisha nini mimi huyo ng'ombe?
Wewe najua na majani natoka wapi.
Mimi sitaki, nilikwambia sitaki ng'ombe.
Kwa nini?
Sitaki. Nitamlisha nini? Maji hakuna, mvua hakuna, majani hakuna, nitamlisha nini Masai wewe?
Kama nyama tumekula sasa, nyama tumekula, nyama imejaa nyumbani.
Mko na Masai hujawahi niletea nyama. Kwa nini? Eh?
Nyama nakuuzia hiyo ng'ombe 100,000 alafu nanipatia nyama.
Sitaki ng'ombe, nataka nyama. Wewe ni mwerevu sana wewe Masai.
Hapana, ukinipatia hiyo pesa nakuuzia ile ng'ombe moja na kuchinjia na kuwekea na nyama hivi.
Hmm? Sitaki.
Shosh.
Eh.
Najua ng'ombe yangu imeliwa najua mpaka hata majani imekauka.
Kabisa.
Kwani na sisi tukakauka?
Eh? Ah, wewe chukua kiti kuja huku.
Acha hata mimi nikaame bwana.
Eh.
Juu sasa kama ng'ombe tumekosa sehemu ya kuhamisha. Na mimi najua kwamba
Lakini nyinyi nanyi sijui eh. Mlifanyia nini Mungu?
najua Mungu, ningejua mahali yako ningefuata.
Eh? Eh?
Najua saa hii president tunajua mahali yako juu tutapata mtu wa kutuma kwenda mpaka ongeleshe.
Eh. Eh.
Sasa Mungu na tutamtuma nani sasa juu unapata mchungaji ukimwambia nitume na kuambia nilipe kabla alafu ndio aende.
Masai wewe.
Tutafanya nini?
Yaani wataka kuchukua mtu aende akaongeleshe Mungu.
Sasa ndio maana nakwambia mimi hakuna mtu anajua Mungu hajaongea.
Eh? Mhm.
Ingekuwa Mungu anaongea tungesikia.
Mm.
Ningeenda kumwambia Mungu asamee ng'ombe tu. Kwa sababu kwa nini watu sisi hakuna ukuta mtu anasemekana watu anakufa kwa sababu ya njaa.
Eh?
Mbona ng'ombe tu anasikia? Nakuuliza wewe saa hii.
Hiyo sasa. Mimi sasa jibu nitakwambia nini Masai? Mimi sijui hata, wacha wewe. Watu wengi wanashangaa kwa nini ng'ombe ya Masai inakufa? Na mbona mahali kwengine kunanyesha mvua, kwenu hakunyeshi? Mulifanya nini Masai?
Najua saa hii shosh, nimetoka kuchunga ng'ombe yangu moja.
Eh? Eh.
Saa hii mwenyewe nasikia kiu. Ng'ombe nikosa maji ya kunywa. Nikasema wewe utaweza nikapatia maji ya kunywa.
Kama unataka maji ingia ndani uende ukanywe. Mimi siwezi kukunyima maji. Nenda nenda ndani Masai.
Niende ndani huko.
Eh, kwa nyumba hapo kuko na maji uchote unywe.
Oho.
Na ukichota kuja hapa tuongee tu na stori zetu.
Sawa.
Eh, jua ni kali, najua ni kali sana. Nenda nenda Masai. Usikufe na kiu na mimi niko hapa niko na maji tele hivi. Nenda unywe. Lakini hawa ng'ombe kukufa hivi, eti ng'ombe moja inauzwa 500. Ah, Mungu hebu wahurumie, maana mifugo inakufa, watu wanakufa. Sasa ni nini tumekosea wapi Mungu?
Hii kisima nzuri. Hii kisima ni nzuri sana. Na kuna maji mazuri.
Acha tu. Maji takuja nirudi siku ingine nikunywe tu.
Lakini hawa wanapata shida. Mvua itanyesha tu. Mimi na imani mvua itanyesha. Umepata? Kaa hapa.
Nimepata.
Oh.
Mimi nimepata sijui ng'ombe.
Hai, ng'ombe, Mungu, unajua hii mawingu lazima kutanyesha, maana kuna sehemu zingine kule kumenyesha. Tuombe tu Mungu huku nako kwetu kutapata mvua. Jua ni kali sana.
Tosh. Hii maji sasa nimeleta. Nimekunywa ni tamu sana alafu ni baridi.
Ni baridi hata hivyo. Unajua mimi huweka maji kwa mtungi ambao mtu akinywa hata kama amechapwa na jua vipi itamsaidia.
Oh, ndio nimeleta. Ai. Kwani nasikia aje?
Ni nini?
Ama hii maji ni baridi sana.
Hii maji si ni sawa hii? Si unaona ni safi?
Oh, ni maji ni safi, ni baridi sana, ni mzuri sana kwa baridi. Ai, tumbo nauma hapa.
Masai ni nini? Sasa wewe umeleta ugonjwa zako hapa.
Hapana.
Umekula nini huko kwenu?
Sisi tunakunywaga dawa sana, kunywa kula sisi hatugonjeki. Nimekunywa nasikia upande wote.
Ni nini unasikia?
Na nasikia anakata huku.
Ni nini Masai? Unauma sana?
Nauma sana na tumbo.
Umekula nini lakini?
Si nimekula tu nyama.
Sasa pengine hiyo nyama ilikuwa mbovu.
Ah, ng'ombe yangu hiyo nyama kwetu ni dawa sana.
Sasa mimi hata sijui nitakwambia nini.
Eh? Ah, tumbo anaumwa sana.
Wataka kwenda kujisaidia?
Eh.
Usiende huku, nenda haraka huku kwangu. Maana unaweza enda kule kule ni mbali, enda huku ukajisaidie, alafu uje. Kimbia tu hapo ndani.
Nakwenda huku.
Enda. Watu wanakula vitu ambavyo hawa watu hata sijui.
Eh.
Umemaliza?
Sijaona.
Hujaona choo? Kwa nini na choo iko ndani wewe? Usije ukaniharia hapa.
Ah, nimekwenda sijaona.
Choo iko hapo ndani, nenda Masai.
Na hakuna, sijakwenda, nimekwenda hakuna.
Hebu twende nikakuonyeshe.
Twende haraka.
Ingia hapo hebu. Ingia hapo ndani hiyo mlango nyingine hapo.
Hii mlango.
Nenda hapo ndani iko. Choo iko lakini anasema hakuna. Mimi ninaenda wapi choo? Masai saa zingine ako na. Acha nimweke vizuri hii maji yake huyu.
Tosh.
Umemaliza?
Nimeenda sijaona.
Hujaona choo?
Bado hakuna. Bado hakuna. Si ukaonyeshe mimi.
Hakuna vipi na choo iko, mimi huwa ninaenda huko. Wewe nao mbona unanisumbua? Enda rudi, enda rudi.
Mimi nimeenda
Hebu twende nikakuonyeshe wewe nao.
Twende haraka. Kuja bana.
Twende nikakuonyeshe hiyo choo mahali iko.
Hebu twende haraka.
Hebu.
Ni huku. Nimekuja huku huku.
Si Masai. Si choo ndio hii hapa.
Hii ni choo? Hii nimekuja mimi nikakuja kunywa maji hapa, si nimekuja kisima ika hapa.
Eti umekuja?
Hii ni kisima sio choo.
Masai. Si ni choo ama?
Hii ni kisima. Naona hii kisima naingia maji kila siku.
Mbona hukuniuliza sasa wewe?
Choo labda nionyeshe ingine. Hii ni kisima. Nilikuwa nataka nikurudi kesho.
Kisima gani? Mimi hii ndio choo yangu ninatumia. Ile maji si maji ya kisima. Masai, mbona hukuniuliza? Angalia sasa umekunywa maji chafu.
Oh, ndio maana hii tumbo anaumwa.
Hey. Masai, lakini ni nini wewe?
Yaani sasa mimi nilikuwa nafikiri kesho nakuja kurudia tena kunywa maji mzuri.
Kai. Masai wewe. Choo ya ndani wa inakaa vile. Ile maji si kisima jamani. Si ungeniambia tu, ungeniuliza kwa nini ukunywe maji ya choo na maji jikoni imejaa kule?
Sasa inabidi tuende kushirikiana kuchimba dawa sasa.
Ni dawa ya nini?
Dawa ya kutibu hii maji. Kwa sababu
Wewe nakwambia hii ni choo si maji. Mbona hunielewi?
ya kutibu maji mzuri ya choo sasa.
Hii maji mzuri si ya choo. Hii maji ni mzuri ni ya choo.
Hii maji ya choo haiishi. Unaenda choo ukiflash inabaki hapo.
Na flash. Na flash hiki.
Ah, umetoka wapi wewe?
Sasa nasikia. Nilikuwa nimetoka huku nikakunywa maji.
Kwenu hakuna choo kama hii.
Eh?
Eh?
Choo. Choo si kuna ile miti ile kule.
Etu ya miti.
Ile miti ile.
Hebu toka uende, utaenda ile ya kule chini maana hii hakuna kurudi, ni choo.
Eh? Ndarudi kesho hapa.
Hebu nenda katumia ile ya kule nje.
Sasa kwa sababu huku kwetu hakuna maji mzuri, acha niende kujitibu alafu nirudi.
Eh? Usiwahi kuja hapa ukanywa hii maji, utakufa.
Nimepona sasa kesho.
Nakwambia ukinywa tena hii unakufa, maana ni maji ya choo na ina dawa. Dawa ya kuua vidudu. Sasa
Kwa hiyo hata na mimi nilikuwa na wadudu kidogo kidogo. Kwa hiyo nitakuwa ndio umeua.
Hii maji si safi, hii maji ni chafu na ni choo peke yako. Ukisikia haja ndo nenda pale. Ya kukunywa iko jikoni. Nilikuwa naona pengine utakuja utaingia jikoni uchukue mtungi umimine maji. We hukuona kama ni kisima gani pale? We umeona kisima pale?
Haya, tuachane na hiyo mambo. Hiyo utakuja kesho kumalizia. Nitakuja kurudia kesho.
Lakini Masai mbona huyu? Kwani hakuna ni choo hii? Aui. Maskini. Sasa haya maji ni ya kukunywa jamani, surely. Ai jamani, jamani. Sasa si ni choo hii? Mtu ati kisima haijajani, kisima gani? Ah, watu wengine wako na shida sana. Na nilikuwa nataka tu aende kule, mimi nimemhurumia je hapa. Pengine wako na shida sana.